UBU, usalama barabarani na uraia.
UBU, kipindi cha usalama barabarani na uraia. UBU kina elimisha juu ya matumizi sahihi ya alama pamoja na sheria za barabarani. UBU, usalama barabarani na uraia.
Karibu mtazamaji wa TBC1 katika kipindi cha UBU ambapo tunazungumzia masuala mbalimbali ya usalama barabarani na uraia. Na katika kipindi chetu hiki cha UBU hii leo tutawagusia madereva wa bodaboda, na tumekuwa tukiona katika takwimu za usalama barabarani zikieleza katika mwaka 2023 takriban majeruhi 163,000 wamepata ajali za barabarani na kusababisha madhara kwa familia, lakini pia taifa kwa ujumla. Na madhara makubwa ambayo wamekuwa wakiyapata wengine ni kuvunjika miguu, mkono, lakini pia kupata majeraha mbalimbali mfano ya kuumia kichwa. Sasa leo tutajadili pakubwa kuhusiana na madereva hao wa bodaboda, nini wafanye ili kupunguza idadi ya ajali ambayo tumekuwa tukishuhudia inatokea mara kwa mara hapa nchini Tanzania. Na moja kwa moja tuwasikilize vijana ambao wameathirika na ajali za barabarani. Wao wanaeleza tatizo ni nini, changamoto ni nini, kwa nini ajali zimekuwa zikiendelea kutokea, uzembe uko wapi?
Nilikuwa kwenye usafiri wangu, nipo site yangu na natoka Malamba Mawili naelekea kwa Msuguri. Sasa mbele yangu kulikuwa na bajaji, lakini mbele pia upande wangu wa kulia ilikuwa bajaji ambayo tunapishana, lakini akawepo bodaboda aliyekuwa anatoka kwa Msuguri akafika pale karibu na sisi tulipokuwepo, akawa na overtake sehemu ambayo ilikuwa hairuhusu ku overtake. Sasa baadaye akashindwa namna kubalance pikipiki yake, ndo akaja kupelekea kuja kunipitia nilipo kwenye site yangu, ndo nikapata ajali ya pikipiki. Nimeumia upande wa kiuno ya mgongo.
Madaktari wanasemaje?
Nimeshafanya vipimo mpaka sasa hivi nipo kwenye huduma, so nimesubiri huduma zingine.
Nikiwa barabarani karibu kufika nyumbani, gari aina ya tipa nakumbuka kwa mbali lilikuwa limetanua barabara, sababu ulikuwa ni usiku unaelekea alfajiri, akanivaa moja kwa moja. Kwa wakati najaribu kumkwepa, nikajikuta nimemwachia ubavu mmoja. Kwa akanigonga, akanivunja mguu mmoja huo wa kulia mara tatu, nikavunjika mbavu nne, nikavunjika mkono tuna wanaita clavicle hapa juu, lakini pia niligongwa hapa ambapo pia na kwenyewe nilipoteza fahamu za mkono, nasema ni black plexus injury, ambao mkono wangu umeparalyze. Kwa hiyo nilifikishwa Moi tarehe 24 ambayo nilikuwa sasa kumeshaamkia alfajiri ya tarehe 24, na matibabu yangu yote nimeyapatia hapa. Na walianza kwa huduma za kwanza za msingi kwa kuanza kuweka mguu sawa, lakini kwa sababu nilikuwa siwezi kupumua mwenyewe na tayari nilishapoteza fahamu, waligundua pia tayari nina shida ya mapafu ambayo ilikuwa yanavujia damu na maji. Kwa hiyo wakanifanyia operation ya kwanza ya mguu ambapo waliweka vyuma vya nje. Wafanyia operation ya pili sasa kwa mguu ambao kwangu ni operation ya tatu ambao walifanya kwenda kuondoa zile nyama ambazo zimeharibika na kusafisha kidonda tena kwa kukiweka kwenye mfumo mpya. Hiyo ilinisaidia kuweza kunusuru mguu kutoka kwenye hali ya kuelekea kukatwa mpaka kurudi kubaki kuwa na mguu. Kwa baada ya operation hii ya tatu nikawa natumia dawa, nafanyiwa dressing. Kwa kweli walinipambania sana. Naweka asali na vitu vingine vingi tu, madawa mengi tu ambayo nilikuwa natumia. Kwa muda wa kama miezi miwili, miezi mitatu, mguu ukawa umeelekea sasa, yale majeraha yamepungua, yale ambayo yalikuwa kulikuwa na mashimo ambayo pengine ungeweza ukaingiza kidole huku ukachukua kitu huku ukakipitisha, lakini nyama zile zikawa zimepanda, zimeweza kurudi kwenye mfumo. Ndio wakaamua sasa naweza kwenda kufanyiwa Operation nyingine ya tatu ya mguu ambayo kwangu mimi inakuwa ni operation ya 4. Kwa nikaenda kufanyia operation ya tatu kwa mguu, lakini walinisaidia kuzifanya operation tatu kwa wakati mmoja. Yaani nilitakiwa nifanyiwe operation 6 kwenye mguu. Kwa hiyo badala ya kufanyiwa 6, hii ya tatu sasa ikawa imejumuisha operation tatu. Wanaita kitaalam, wanasema nail, ambayo ni kuweka chuma cha ndani, alafu wanasema flap ambayo ni kufunika mfupa, lakini wanasema na decortication, yani kukirekebisha kidonda kukiweka kwenye mfumo ambao unakuwa uko vizuri zaidi kwa ajili ya kurahisisha namna ya uponaji, kwa sababu bado majeraha bado ni makubwa. Namshukuru Mungu, operation hii ya tatu ya mguu imeenda vizuri pia na yenyewe, ambapo kwa sasa hivi naendelea vizuri, kwa nina vyuma vya ndani, sina vyuma vya nje. Kwa sasa hivi natakiwa kuanza kufanya mazoezi ya mguu ili niweze kupona kwa haraka, lakini pia usiwe kilema ili niweze kuutumia pia kwenye kutembea.
Naam, mtazamaji, tumesikia kutoka kwa vijana wenyewe ambao ni waathirika wa ajali za barabarani wakielezea kuhusiana na changamoto ambazo zimekuwa zikisababisha ajali nyingi kutokea katika maeneo mbalimbali. Na sasa twende kitengo cha mifupa hospitali ya taifa Muhimbili MOI, watueleze kuhusiana na takwimu zinasemaje kuhusiana na majeruhi wa ajali za bodaboda, lakini pia vifo vinavyotokana na ajali za bodaboda. Hali halisi ikoje?
Kwetu sisi kama wahusika pia tumekuwa tukipokea kwanza wagonjwa wengi ambao wameweza kupata na tatizo hilo kwenye taasisi yetu. Kwa takriban tatizo linaonekana likienda kwa kuongezeka. Kwa siku sisi hapa MOI tunaweza kupokea wagonjwa 25 mpaka 30 ama na zaidi, watu wakiwa wamekuwa pata tatizo hili la ajali za barabarani na bodaboda ikiwa imehusika kwenye hizo ajali. Kwa hiyo unaweza kuangalia kwa statistics, tatizo hili ni kubwa. Kwa mwezi tunaweza kupokea wagonjwa 900 mpaka 1000, wote hao wakiwa wamehusika na ajali ambapo bodaboda imekuwa imehusika. Na changamoto ambayo iliyo kubwa, nadhani wote tunaelewa, mtu anapopata ajali kwenye bodaboda, ama tunafahamu abiria wengi na madereva wengi hawatumii zile gadgets tunaita kwa lugha nyingine, ama vile vikingi vya kuweza kumzuia asipate ajali. Kwa mfano kuvaa helmet, vile zinazozuia kwenye viungio ama viungo, unakuta hawatumii vifaa kama hivyo. Na pamoja pia abiria anayebebwa naye pia unakuta havai hivyo vifaa. Na pia kwenye hali tu ya kuwa kwenye bodaboda, mgonjwa au ule Mtanzania yote ambaye amepata ajali akiwa kwenye mazingira hayo, unakuta anaumia zaidi kuliko yule mtu ambaye yuko kwenye gari. Sisi kwetu hapa MOI kwa taasisi yetu tunapokea wagonjwa wengi, na bahati mbaya asilimia kubwa zaidi ya 80 mpaka 90 ya ajali wagonjwa ambao tunawapokea hapa kwenye idara yetu ya dharura ama emergency, unakuta wamekuwa wamehusika na bodaboda. Kwa hiyo tunapenda sana kusisitiza na kuambia wananchi hii swala ni kubwa na linakuwa likiendelea. Kwa hiyo labda tulichukulie na tulichukue kwa uzito wake, kwa sababu hao wagonjwa wanapopata kuumia unakuta ni gharama kubwa. Kama tunavyojua ajali haikuelezi, haikupi muda wa kujiandaa. Inapotokea umefika hospitali na matibabu ya mivunjiko, inafahamika kabisa ni matibabu ambayo ni yana gharama sana, kwa sababu yanahusisha swala zima la vipandikizi. Tumekuwa hapa kwenye taasisi yetu tukiona wananchi wengi wanakuja hapa na ndugu zao, wanahangaika sana kupata zile hela nyingi kwa wakati mmoja, anatakiwa alipie ili aweze kupata matibabu. Lakini vile vile kutokana na hili swala pia kuongezeka, taasisi pia kama sehemu ya serikali imekuwa pia ikibeba mzigo mkubwa. Hawa wagonjwa wanapokuja kwenye hali kama hizo, mwisho wa siku unakuta hata yale matibabu ambayo analipia, sisi tunasema ni cost sharing kwa lugha ya Kiingereza, kwa Kiswahili kwamba ni wanachangia tu. Maana ukisema matibabu halisi alipie Mtanzania wa kawaida, gharama ziko juu sana. Kwa hiyo sehemu nyingine ya mzigo unakuta inabebwa na serikali kupitia taasisi yake ya MOI. Kwa hiyo tumekuwa tukisaidia wagonjwa wengi kwa hili tatizo ambayo pia inakuwa ni burden kwetu kwenye kama taasisi, lakini vile vile kwenye jamii. Huyu mgonjwa unakuta ndugu anatoa hela, wanajichanga na wengine na nini, na wale ndugu ambao wanakuja kumuuguza, kwa unakuta familia in general mwisho wa siku inakuja inarudi chini kutegemea na kuenda katika hali nzima ya Kuweza kumuuguza yule mtu apate kupata matibabu mpaka aweze kupona. Kwa ni jambo ambalo ni kubwa sana kwenye nchi yetu, na tunaomba wananchi kweli wapate kulichukulia kwa umakini. Unapotumia hivi vyombo, kuwa makini barabarani, na vile vile jaribu watu wa bodaboda pia wajaribu kufuata sheria za barabarani kama vile magari yanavyotakiwa kufuata. Na wewe abiria pia tunaomba kutoa rai, usikubali kubebwa na mtu kwenye bodaboda alafu unaona kabisa anavuka mahali ambapo haruhusiwi kuvuka, anapita mahali ambapo ni hatarishi, lakini wewe kama abiria unakaa kimya. Likitokea la kutokea pale, madhara yanakwenda kwenu nyie nyote. Kwa hiyo ni rai kwa wananchi wenzangu, tuwe makini sana tunapotumia barabara na tunapotumia vyombo hivi.
Mtazamaji, kama tulivyoona madhara ambayo yanapatikana kwa madereva wa bodaboda ni mengi na athari ni kubwa sana kwa jamii. Sasa nimeona nikutane na Afande Solomon Mwangamilo ili tuweze kuzungumzia kuhusiana na hii changamoto, na pia tumekuta kijiwe cha vijana hapa eneo la Moroko, nao watazungumza changamoto ni nini hasa. Je, wanauelewa, wana elimu kuhusiana na masuala ya usalama barabarani? Na kama wana elimu, kwa nini ajali zinaendelea kutokea kila siku?
Wakati wote hizi pikipiki hizi ni chombo kimerahisisha sana usafiri. Sawa dogo zangu? Ni chombo kimerahisisha sana usafiri. Lakini nyie kama vijana pia kinakuamua kiuchumi, sawa eh? Ya, kama zisingekuwepo hizi pikipiki ambazo nyie sasa mnafanya kama chombo cha kuwatengenezea fedha na mkawa vizuri kiuchumi, kama zisingekuwepo vijana nyie wote mngekuwa mtaani hamna kazi, au sio? Unadhani kama kwa sababu kila binadamu anapoishi hasa katika umri wenu nyie anakuwa na majukumu, na majukumu mara nyingi anataka uwe na nini? Na fedha, au sio? Sasa kama isingo pikipiki, nyie majukumu yenu mngeyatekeleza vipi? Hapa si kuna watu mna familia hapa eh? Kuna watu ana mke, ana watoto na kadhalika na kadhalika. Sasa kama zisingo hizi pikipiki ambazo zinaingizia fedha, mnadhani kwamba hizo fedha mngezipata wapi? Haya, hawa vijana wangekuwa wapi? Ina maana kama ili watafute fedha wangeingia kwenye masuala ya nini? Ya uhalifu. Unaona? Wangeingia kwenye masuala ya uhalifu. Kwanza sasa mimi niwapongeze sana kwa sababu mimi wanapita hapa nakuta na ni kijiwe ambacho hiki hakina historia ya uhalifu, au sio? Lakini tulikuwa tumeagiza hivi kwamba mnapokuwa na kijiwe kama hiki lazima wenyewe kwanza mfahamiane. Mfahamiane. Na kufahamiana kwamba kila mtu ana jukumu la kuchukia lakini pia na kuzuia nini? Uhalifu, sawa? Sasa mnapofahamiana, akija akavamia mtu mwingine, si kuna watu hapa wanakuwa ni wale mnaita vishando eh? Wanatumia pikipiki hizi, wanakuwa na kupora watu, wanafanya nini, wanafanya nini. Lakini kwa sababu na wenyewe pia wana akili, wanakuja kutega maeneo kama stendi hapa. Ili mtu akishuka kwenye basi, wanampola simu wanakimbia. Lakini sasa nyie mnapokuwepo kama stendi hapa ya Moroko, mnatakiwa kwa walinzi pia. Unaona? Mnatakiwa kwa walinzi, lakini mfahamiane kwamba huyu ni mwenzetu sio mwenzetu. Na mnapofahamiana inakuwa ni rahisi hata nyie pia kuaminika. Lakini pia cha pili kikubwa nyie ni kuaminika kwa abiria wenu ambao mnawachukua, au sio? Kuna abiria unaweza kumchukua, lakini pia katika kumchukua kwako unatakiwa kuwa mwaminifu sana kwake. Yaani kitu ambacho kinakutengenezea sifa, lakini kitu ambacho kinakutengenezea heshima katika kazi yoyote ni uaminifu, sawa eh? Hii ni kazi kama kazi nyingine eh? Na wapo wachache tunajua, kwa sababu tunapita pita katika maeneo mengi, tunapotoa tunapoelimisha hivi na nani, wengi sana wanatuelewa, lakini kuna wachache wanajitokeza wanakuja kuharibu hii tasnia yenu, sawa eh? Sasa wachache msiwakalie kimya, mnaripoti. Ni kama hawa vishando wanaojitokeza, mnaripoti bana, kuna mtu mmoja tunamuona pale, yule hata mkumkamata mnaweza mkamkamata, lakini mkimkamata mnatakiwa mfanye nini?
Tupate maelezo kwanza ya kutosha.
Mkimkamata mnatakiwa mfanye nini?
Tupate maelezo ya kutosha kwanza.
Mumfikishe hapa kituo cha polisi kipo karibu hapa. Mfikisheni kituo cha polisi kwamba huyu tuna wasiwasi naye huyu. Kila siku anakuja kupaki pale lakini hakuna anachokifanya. Ili sisi tuweze kumhoji na kujua status yake zikoje. Kwa sababu wakipora watu katika eneo lenu hili hapa, sisi tutakuja kwenu kuwauliza. Alafu kuuliza kwetu sisi tunawahoji vizuri, sawa sawa. Tunahoji tupate ukweli na tubaini ukweli kwamba kile kilichotokea ni nini, kwa sababu sisi kazi yetu ni kuangalia usalama wa watu na mali zao. Sasa hilo sio swala la jeshi peke yake, la polisi, lakini na nyie pia mna mchango, au sio? Katika misingi ambayo nawaeleza. Lakini jingine ambalo nilikuwa najaribu sana kuwaeleza, Katika maeneo mengi ambayo unapita, nyie mko karibu na taa za Morocco hapa eh? Mnaona vituko wanavyofanya wenzenu hapa? Wanafanyaje? Hawaangalii taa, sawa eh? Ninyi mna leseni na mmepita kwenye vyuo vya kufundishia madereva. Sheria ambazo zinawasimamia nyie ni zile zile ambazo zinamsimamia mtu ambaye anaendesha gari. Mmesha kuona mtu ambaye anaendesha gari taa zikiwaka pale nyekundu anapita? Anasimama eh? Sasa na nyie mnatakiwa kusimama. Na hizi taa hizi hapa zinakusimamisha wewe kwa muda mfupi sana, dakika 3 tu, alafu unaendelea na shughuli zako. Na unakuwa kwa salama. Wakati umevaa kofia yako vizuri, abiria yako umempakia, unampeleka sehemu salama lakini kwa kuendesha mwendo salama, au sio? Kwa sababu ukienda tofauti ukapita kwenye zile taa ambazo hazijakuruhusu, ukumbuke kwamba wewe unapokuwa kwenye taa nyekundu ikiwaka upande wako, kuna mwenzako imewaka taa ya kijani kwake, sawa sawa? Tuko pamoja? Sasa utakapojaribu kupita kwa kubahatisha, unaweza ukapata ajali. Kuna ajali zinatokea hapa mara moja moja eh? Zinatokea ajali hapa eh? Kwa sababu ya nini? Ni ya uzembe. Na ukija kuangalia chanzo cha ajali hiyo ni dereva wa pikipiki. Na tulikuwa tunaangalia katika tafiti zetu, tunaona kabisa kwamba vyanzo katika ajali 5 ambazo zinajitokeza, ajali 4 chanzo ni dereva wa pikipiki, lakini kwa kutokuzingatia sheria, kanuni na taratibu. Kumbukeni nyie vijana wadogo zangu nyie, wewe sasa hivi ni mzima, au sio? Una viungo vyako vizima, akili na nini na nini na nini, unatakiwa uishi na familia yako vizuri, uletee mkate wa kila siku jioni na nini na nini. Ukipata ajali kwa kuvunjika mguu, hiyo familia yako inatunzwa na nani? Atatunza jirani yako? Utaratibu wa zamani ule sasa hivi ngoja niwapeleke watoto kwa kaka, sijui napeleke watoto kwa nani, haupo sasa hivi. Kila mmoja abebe mzigo wake. Zamani unasema ngoja mimi bwana nimeumia, watoto wangu mimi nimezidiwa na maisha, ngoja napeleke kijijini kwa mamangu, kwa watoto akae kwa bibi. Sasa hivi kuna watoto wanakwenda kwa bibi. Mzigo ni wako mwenyewe. Sasa ukivunjika mguu, umelazwa hospitali, haya utawekewa POP na kadhalika, huendeshe tena pikipiki kwa muda wa sawa mpaka uje upone. Kwa umri wenu nyie ni miezi 3, 4, 5, unasimama dede mpaka uanze kusimama dede, uanze kutembea ni muda mrefu, au sio? Familia yako inatunzwa na nani? Unakuja kuta ndoto yako ile sasa inapotea ghafla. Kwa sababu ya nini? Uzembe kusubiri dakika ngapi? Dakika 2 mpaka 3. Dakika 2 mpaka 3. Sasa swala la hili la kupungua kwa ajali sio lazima tu kwamba polisi ndio wasimamie. Wewe mwenyewe kwanza jisimamie. Angalia usalama wako kwanza wewe. Kwamba hiki chombo unachokiendesha hakina kinga mbadala. Gari likipata ajali, huyu mtu anaweza katoka mule amechubuka. Si kuna mikanda mule kwenye gari eh? Na gari pia ina bodi eh? Anaweza kapata gari kaharibika sana lakini asipate madhara. Wewe chochote kitakachofanyika ukianguka na pikipiki, lazima kuna majibu yajitokeze. Uongo kweli? Wewe ukianguka na pikipiki lazima majibu yajitokeze. Ukisalimika sana, umetoka na michubuko hapo haifai, ambayo itakulaza kitandani kwa muda wiki nzima. Kilala kitandani kwa wiki nzima, nani atakaye kuletea mkate? Hawa wenzako hawa, marafiki zako hapa kijiweni hapa, watakuja siku ya kwanza kuja kukuona, watakuja siku ya pili, siku ya tatu basi hawaji tena. Wanaanza kukata mguu, wanaanza kukata mguu, mara wanaanza kulaumu tu, mimi hawa rafiki zangu bwana hawaji kuniona tena, washikaji zangu kabisa hawaji kuniona. Anaona? Kumbe ndio siri kwa binadamu, lakini wewe una uwezo wa kujiwekea mazingira usije ukapata ajali wewe mwenyewe.
Mimi maoni yangu ambayo labda nataka kuzungumzia ni kuhusu na hizi ajali ambazo tunazipata labda sisi watu wa bodaboda. Sometimes sawa sisi tunasababishaga ajali, lakini wakati mwingine kuna asilimia kubwa ya madereva wanatudharau. Mtu anaona kabisa haki ni yako, lakini anaamua kuingiza gari, labda anatoka kwenye barabara ndogo anaingia kwenye barabara kubwa, anaona kabisa ile spidi uliyokuwa nayo ni ile ambayo inakuruhusu upite kwenye ile barabara unaenda nayo. Lakini baadaye kuja anakuta kuna T hapa, baadaye asimame kwanza ile angalia nani, anaingiza gari, anajua kabisa wewe atakuja kugonga kwenye bodi. Kwa unakuta sometimes wanatusababishia, afu mtu ukimgusa anakwambia nyewe bodaboda mmezidi. Lakini sometimes wanatusababishia watu wa magari wanatudharau.
Mimi nimekuelewa vizuri sana. Labda niwaambie kitu kimoja eh. Wakati tunawafundisha kule kwenye vyuo vya udereva, au sio? Huwa kuna katika mtaala ule, lakini kuna topiki ambayo inazungumzia Swala la udereva wa kujihami. Sawa, udereva wa kujihami, defensive driving. Sio tu kwa bodaboda, unaona? Sio tu kwa bodaboda, hata hizi nani, haya magari. Kuna watu wengine wanakuwa ni wazembe tu. Wazembe tu, hajali watumiaji wengine wa barabara. Anaweza kaingia mtu mwenye gari hivi anatoka pale anaingia tu moja kwa moja njia ndogo ile. Sasa wewe unayekuwa kwenye njia kubwa wakati wote unatakiwa umwangalie unakuwa njia kubwa. Sio useme tu kwa sababu mimi niko njia kubwa basi ngoja niende tu. Unaona? Natakiwa kuwa mwangalifu pia na wewe, usalama wako kwanza.
Kwanza tumshukuru afande, ametuelimisha. Katika ukiwa na watoto nyumbani 6 au 7, unaweza kuwafundisha watatu wakaelewa au wengine wasielewe. Kwa hiyo hapa kuna ambao wamesikia watafanyia kazi, wengine wamesikia hawatafanyia kazi. Kama kupewa elimu ya kofia kila siku tunapewa, lakini madereva wengi tumekuwa hatuzingatii. Na ndio maana hata tukipita kwenye taa tunakuta muda mwingine hatusimami kwa sababu haujakamilika. Mimi nikiwa nimekamilika na kofia mbili na leseni, nikifika kwenye taa nasimama vizuri. Hata kama nikimuona askari tena naweza nikampa hata 5 sababu nimekamilika. Lakini kama sijakamilika, lazima nikifika kwenye mataa nianze niangalie huku niangalie huku, askari yule pale napita. Kwa hiyo tunavyopewa elimu hivi, na sisi tunaendelea kujifundisha kwamba madhara sio afande anayapata, napata madhara ni mimi na familia yangu. Kwa hiyo kofia inanihusu mimi, sio afande. Mimi nitamkimbia afande, lakini pale mbele nitapata ajali. Afande atakuja atachora ajali tu, atapeleka, nenda polisi nani mahakamani, wewe nenda hospitali, mambo yanaisha. Kwa hiyo tunamshukuru afande kwa elimu yake.
Mtazamaji, tumesikia mengi kuhusiana na masuala ya usalama barabarani tukiangazia kuhusu ajali za bodaboda, na tumesikia takwimu namna ambavyo zinatisha, na kikubwa hasa ambacho kinachangia ni kutokuwa makini kwa madereva wa bodaboda, lakini pia kutokuwa na elimu ya kutosha kwa madereva wa bodaboda ndio sababu kubwa ambayo imekuwa ikichangia ajali nyingi kutokea. Lakini pia wadau mbalimbali wamekuwa wakiendelea kutoa elimu wakishirikiana na kikosi cha usalama barabarani kuhakikisha kwamba ajali hizi zinapungua hapa nchini. Amend Tanzania ni miongoni mwa wadau ambao wamekuwa wakitoa elimu ya usalama barabarani hususan kwa bodaboda. Tuwasikie nao wanazungumza lipi kuhusiana na changamoto za ajali za barabarani hususan kwa madereva hawa wa bodaboda.
Tumeendelea kuona kama wadau hatari ambayo inaletwa na kundi hili la bodaboda na hivyo basi Amend kwa kushirikiana na wadau mbalimbali tumeendelea kuwa na mradi wa utoaji wa elimu ya mafunzo muhimu ya usalama barabarani kwa madereva wa bodaboda. Mafunzo haya tumeanza kuyafanya tangu mwaka 2020 na mafunzo haya tulishirikiana na jeshi la polisi kuja na muundo wa mafunzo haya ambayo yanatolewa na Amend kushirikiana na jeshi la polisi ndani ya siku mbili. Maana yake madereva wanapatikana kwenye maeneo wanafanya kazi, madereva hao bodaboda, na kupewa mafunzo ya nadharia na mafunzo ya vitendo. Mafunzo haya lengo ni kuwajengea uwezo namna sahihi ya kupakia na kushusha abiria, namna ya kutumia njia, kwa mfano kwenye maeneo yenye roundabouts, makutano makubwa ya barabara, namna sahihi ya kupita chombo kingine cha moto. Na mafunzo haya pia yanawajengea uwezo wa kutambua alama, namna ya kukagua vyombo vyao vya moto kabla na baada ya safari zao, lakini pia namna ya kutumia sahihi breki za vyombo vyao vya moto. Kwa mafunzo haya tumeendelea kuyafanya katika jiji la Tanga, hapa jijini Dar es Salaam na hivi karibuni jijini Dodoma, kushirikiana pale na ofisi ya mkuu wa wilaya. Tumefikia madereva mpaka sasa zaidi ya 1800 wamepata mafunzo haya muhimu ya siku mbili, ambao kwa kweli lengo ni kuwajengea uwezo wa namna ya kuzuia ajali, lakini pia kutumia mafunzo haya kujikinga na kuzuia ajali kwa watu wengine. Lakini pia hivi sasa tunafanya utafiti kwa kushirikiana na taasisi ya NIMR kuona namna ambavyo mafunzo haya yanapunguza ajali za barabarani, kwamba je, pamoja na kwamba tunawapa mafunzo haya madereva ndani ya siku mbili na kuendelea, Je, yana athari gani katika kupunguza ajali? Kwa utafiti huu tunaofanya nchini Tanga, na pengine baada ya utafiti huu tutapata picha nzuri kwa namna gani ambayo tutaendelea kuboresha na kupeleka zaidi mradi huu wa mafunzo ya usalama barabarani kwa dereva wa vyombo vya moto, hasa hawa wenzetu wa bodaboda katika mikoa na miji na maeneo mbalimbali nchini Tanzania.
Na mtazamaji wa TBC1, tumekamilisha kipindi chetu cha usalama barabarani na uraia UBU, ambapo tumesikia mambo mengi kuhusiana na bodaboda. Madereva wa bodaboda wameeleza kuhusiana na changamoto wanazokumbana nazo barabarani, lakini pia madhara ambayo wanayapata iwapo hawatakuwa makini katika matumizi sahihi ya barabara. Pia tumemsikiliza SSP Solomon Mwangamilo, kamanda wa kikosi cha usalama barabarani mkoa wa Kinondoni, akiwapa elimu vijana kuhusiana na namna sahihi ya matumizi ya barabara ili kuepusha ajali ambazo zimekuwa zikitokea mara kwa mara. Lakini pia tumesikia kutoka kwa wadau mbalimbali. Tumemsikia pia daktari mtaalam wa masuala ya mifupa, kitengo cha mifupa Muhimbili Moi, akitueleza kuhusiana na madhara ambayo vijana hawa bodaboda wamekuwa wakiyapata pindi wanapopata majeraha ya ajali za barabarani. Sina shaka kwa elimu hii utakuwa umejifunza mengi na ajali za barabarani zinaweza zikapungua kutokana na elimu hii ambayo inaendelea kutolewa mara kwa mara kupitia kipindi hiki cha UBU. Jina langu ni Betty Tesha, hadi wakati mwingine.
UBU, kipindi cha usalama barabarani na uraia. UBU kinaelimisha juu ya matumizi